Ndiyo, umeuliza na kutaka kujua ubora na sifa ya huduma zinazotolewa na hospitali ya Mtakatifu Gaspari. Kwa kweli, kwa uhakika, pasipo kujipendelea, huduma za afya ambazo zinatolewa na hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari ni huduma za viwango vya juu, za hali ya juu, na ubora huo unategemea na wahudumu wanaofanya kazi hapa, kuanzia madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wote ambao kwa pamoja wanatengeneza ile timu, ile stafu ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari. Na kukuthibitishia tu kwamba huduma inayotolewa hapa sio sisi tu tunaofanya utume hapa basi tunasema ni nzuri. Kwa kweli hata watu wa nje, watu wa kutoka hata nchi nyingine nje na Tanzania wamejaribu kufanyia tathmini huduma zetu kwamba zinatolewa kwa kiwango kile ambacho ni cha juu au tunababaisha babaisha. Wamezifanyia utafiti na wakagundua kwamba kwa kweli ni za kiwango cha juu na zinastahili kutolewa kwa wanadamu. Mfano, mwaka huu Januari, maabara ya hospitali yetu ilipata ithibati. Ilipata ithibati, manake imekuwa accredited. Kupata ithibati ni kwamba maabara yetu imetambulika kimataifa. Kwamba majibu utakayoyapata kwenye maabara ya Mtakatifu Gaspari Itigi ni sawasawa na majibu utakayoyapata kama ungefanya vipimo hivyo nje ya Tanzania. Na hii mara nyingi wanaitumia ndugu hawa wageni kutoka nje. Wanavyokuja nchini huwa wanapata malazi na mara nyingi wanaangalia waende kutibiwa wapi. Kwa hiyo in case hata mtalii angekuwa maeneo haya ya Singida, ya Dodoma, kawaida wale ndugu hawajiendei tu kufanya matibabu kila mahali. Kwa hiyo wataingia kwenye system, wataangalia wapi kuna maabara ambayo ina ithibati, iko accredited. Kwa hiyo wakiingia pale kwenye mtandao watakuta maabara ya Mtakatifu Gaspari, hospitali ya Mtakatifu Gaspari pia ipo inaonekana pale kwamba ni maabara ambayo imepitishwa, ina viwango vya kuweza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo mwaka huu wa 2024 tulipata ithibati ambayo inatolewa na International Society for Quality in Healthcare External Evaluation Association. Hii iko based Zimbabwe, makao makuu yake iko kule. Kwa hiyo wanatoka kule wanakuja, na kwenye mchakato huo tuliingia hospitali nyingi sana. Tumekuwa ndani huo mchakato ndani ya miaka miwili. Wanachokifanya ni kuja kuona maabara yenu ikoje, mazingira yake yakoje, ile personeli ya mle ndani, watumishi wale, je, wana vigezo wote, lakini mashine zenu zikoje? Kwa hiyo wameikagua ndani ya miaka miwili takribani, mwisho tukaweza kupita kwamba sasa kwa kweli kwa hizi test zote ambazo mmepita ninyi mnastahili kuwa accredited, kupata ithibati. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kuonesha kwamba huduma zetu ni bora, zina viwango vizuri. Lakini katika kuzungumzia huo huo ubora wa huduma, hata mazingira yetu tunaofanyia kazi na kutimiza yale masharti yanayopaswa hospitali kuwa nayo upande wa afya, kwa kweli hospitali yetu imejitahidi sana na inajitahidi kuyazingatia na kuyatimiza hayo yote. Na ndio sababu mwaka huu huu wa 2004 Januari hii hii hospitali yetu imepata hadhi ya nyota 5. Ambao nao hiyo pia imefanywa na taasisi za kimataifa kuipitisha kwenye vile vigezo kwa kutuma watu wake kuja kukagua namna gani mnatoa huduma. Mwisho wa siku ikapata hadhi ya nyota 5. Yaani kama ingekuwa tunazungumzia masuala ya hoteli, manake hii ingekuwa ni hoteli ya nyota ngapi? Nyota 5 katika zile huduma ambazo tunazitoa. Si kwamba tuna uwezo wa kutoa huduma zote, hapana, lakini katika ambapo tunazitoa mpaka sasa kwa kweli zimechunguzwa na kukutwa kwamba zina hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo hospitali ina hadhi ya nyota 5. Lakini hivi karibuni tu nadhani pia wiki tatu zilizopita, wiki mbili zilizopita, nadhani Wizara ya Afya pia walipitisha watu wao kuja kukagua hospitali, mazingira, wahudumu wa hospitali kuanzia madaktari mpaka wafanya usafi, mazingira yote yanayotolea huduma zetu, hasa katika mambo ya kiusafi. Majibu yametoka na juzi tu hapa, nadhani hospitali yetu imekuwa ni ya 6 kitaifa. Tanzania nzima tumekuwa watu wa 6, nafasi ya 6 kwa usafi. Na kwenye hiyo namba 6 ukitazama vizuri ni kama sisi kwenye hospitali private za binafsi sisi ni wa pili. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunapozungumzia kwamba huduma inayotolewa katika hospitali ya Rufaa Mtakatifu Gaspari ubora wake ukoje, ubora wake umejikita hapo kwamba wahudumu wanaotoa huduma katika hospitali yetu kwa kweli wana vigezo. Nasi pia tunajitahidi hizo huduma ziendelee kuwa bora, kuzisimamia. Ndio sababu mwisho wa siku hata wakija watu ambao ni nje na sisi wenyewe wana uwezo wa kusema kwa kweli hapa mnastahili, ni sehemu nzuri ya kuweza kutolea huduma. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, katika kujibu swali hilo la ubora na sifa za huduma, naweza nikakujibu hivyo kwamba pamoja na hayo yote tumefanya, ya hospitali imekuwa kutoka kule mwanzo mpaka hapa, lakini mpaka leo huduma ambazo tunazitoa zina ubora huo ambao unaonekana wazi na una uwezo wa kuelezeka. Upande wa tathmini na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali, kwa kweli katika taasisi yetu hatujafikia level ya juu kwamba tunafanya tafiti za kina. Tunafanya tafiti hizo mara nyingi kupitia madaktari hawa ambao tunao. Mfano tunaye Dr. Saif Nuru ambaye mara nyingi kwa kweli amejikita katika kufanya hizo tafiti na kutuletea findings kwamba hapa kuna 1 2 3. Ni bahati tu mbaya bado hatujaweza kutoa zile makala na kuzifanya ziende mahali pengine. Magonjwa ambayo hospitali yetu kwa kweli tunakumbana nayo sana na ndio ambayo tuseme ni kama ya kila siku mara kwa mara, kuna magonjwa ya tumbo, magonjwa malaria pia ipo, lakini kipindi sasa hivi malaria sio sana, lakini zaidi magonjwa ya tumbo. Lakini zaidi pia tunakumbana sana na kesi ambazo zinahitaji upasuaji. Ajali hizi za bodaboda, ajali za magari. Kwa hiyo tuna kesi nyingi sana, hata ukienda kuangalia takwimu zetu utaona kwamba kitengo cha upasuaji kina wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo magonjwa ya matumbo, magonjwa cases ambazo nyingi zinaangukia kwenye mambo ya upasuaji, na maradhi mengine ya magonjwa ya ndani, hayo ni mengi tunayoya attend mara kwa mara. Magonjwa ambayo kwa kweli hospitali yetu tumekuwa mara kwa mara tukikumbana nayo na kuyatibu. Kwanza kuna wagonjwa wa ajali. Wagonjwa wa ajali wako katika makundi mawili. Kuna ajali za bodaboda mara kwa mara, Kuna ajali za magari. Siku hizi Itigi imeanza kukua. Kwa hiyo kuna barabara kwenda Mbeya, kwenda Singida. Kwa hiyo inaendelea kukua barabara kiasi kwamba kuna ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi kweli, na nikuhakikishie tu ukienda wodi ya upasuaji kuna wagonjwa wengi. Kwa hiyo tuna wagonjwa wa ajali. Lakini magonjwa mengine ambayo pia mara kwa mara yapo sana tunayatibu ni magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, lakini pia sickle cell kwa watoto, anemia, na pia hata upande wa watoto tuna watoto wengi ambao wanakuja na hizi kesi za kuungua moto, kuungua kwa moto. Kwa hiyo wagonjwa tunao wengi kweli ambao kesi hizo taasisi hospitali inaendelea kuzitibu na ni kama wanaendelea kuongezeka, hasa upande wa watoto kukutwa na hizi shida za kuungua kwa moto, kwa maji. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nadhani ni kama hayo, lakini yapo mengi, lakini kutaja tu machache. Ya huduma za kiroho katika hospitali yetu Mtakatifu Gaspari kwa kweli zinatolewa kila siku. Kwanza, kila siku asubuhi tunaanza kwa ibada ya misa takatifu ambayo inaanza saa 1 kamili kwenye chepo ya hospitali kila siku asubuhi. Hasa kwenye ile misa wanashiriki wagonjwa ambao wana uwezo wa kutembea, ambao mwingine yuko bado wodini lakini ana uwezo wa kwenda kanisani nje ya wodi kwa nusu saa. Lakini pia wale wanaotunza wagonjwa wanaenda kushiriki ibada ya misa takatifu. Na baada ya hapo saa 1:30 tunakutana watumishi wote, wale walioenda misa asubuhi saa 1 na wale wengine wote ambao hawakuenda misa. Sasa ile tunaenda kwenye sala kabla ya kazi saa 1:30. Na sala hizi hazibagui dini wala dhehebu, ni kila mtumishi. Na hata ukitaka kuona, hata ukifika pale kwenye sala zetu, ingawa kwa kweli sala zetu ni za Kikatoliki, lakini namna zinavyoongozwa, ataenda Muislamu kuongoza sala, ataenda Msabato kuongoza sala. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya huduma za kiroho ambazo tunatoa hapa. Lakini pia tunaye katekista ambaye ni sister, ambaye yeye kila siku anazunguka mawodini, kila wodi, kuona kwamba ni mgonjwa gani anahitaji huduma ya kiroho. Kwanza wale ambao sasa huo ni ule upande wa imani ya Katoliki, kwamba kujua kwamba nani anahitaji huduma ya kiroho, iwe nda huduma ya kubatizwa, iwe huduma ya kupata Ekaristi Takatifu, iwe huduma ya kupata mpako wa wagonjwa. Na sasa wakipatikana hao, hutueleza na kuangalia taratibu zote, anatokea wapi na wapi anapata huduma ya kiroho. Lakini pia kuna ile huduma sasa ya kupita huko mawodini. Kama mimi napita mawodini Jumatano, napita kule mara nyingi, nipite nione, hata kama hakuna aliyetoa taarifa ya kwamba nahitaji mpako, nahitaji, utafika kwenye kila wodi, utasali na wagonjwa kwa pamoja na kuambia jamani, muwe na matumaini, Mungu bado anawapenda, tusali pamoja, tunaombea wagonjwa hivyo. Kwa hiyo upande wa huduma ya kiroho kwa kweli sisi kama taasisi ya kanisa, huduma hiyo wafanyakazi wanapata na wagonjwa wanapata huduma hiyo. Na kama mimi kwa kweli niseme wazi kwamba pamoja na kazi ambazo nyingine zote ninazo zote, hii ya huduma ya kiroho ni ya kwanza. Hata kuna mtu anahitaji kupatiwa mpako wa wagonjwa, nitawaambia nipende dakika 10 kwanza niende nitoe mpako wa wagonjwa, kisha nije tuendelee na kikao. Na pia ikitokea kwamba nimetoka labda bado tunao mapadri wengine pamoja na shemasi na mafrateri ambao wako Jumuiya yetu ya karibu tu hapa parokiani, ambao pia tunashirikiana nao kutoa huduma hizo za kiroho kwa wagonjwa kwa taasisi. Katika hizi hatua za kupata hivi vigezo ambavyo watu wengine wa nje wanakuja kutukagua na kusema kwa kweli hapa mnafanya vizuri. Kwanza jukumu la kuyafanya hayo kwa kweli linafanywa na taasisi nzima. Sote ni watumishi. Kwanza kwa upande wa mtumishi, jambo la msingi kabisa apate zile stahiki zake kama mtumishi ambazo zinamwezesha yeye kuendesha maisha yaweze kwenda. Kama tukizungumzia mishahara, apate kwa wakati na kiasi stahiki, sawa, ili anapokuwa kazini asianze sana kuwaza kule nyumbani hakuna chakula, hakuna hiki. Mtumishi huyu anapata mshahara wake ambao ni stahiki. Kama kuna posho nyingine apate, kama iko entitled apate, kila kitu. Na kisha katika huu mchakato sasa wa kwamba tunaendea, mfano kwenye hizi zote tatu, hii ya kupata hadhi ya nyota 5, hii ya kuwa wa 6 katika hospitali safi, hizi zote hizi ni zile ambazo yale mazingira ya kufanya hospitali ionekane vile, ni wewe ni mtaalamu kwenye kitengo chako, si ndio? Na unajua kwamba ulichokisomea kwenye kitengo chako kunapaswa kuwe na 1, 2, 3. Unachopaswa wewe ni kucollaborate, kusema kwenye idara yangu mimi nakosa kitu fulani. Kisha kielezea vizuri na kikapimwa ni kweli ni muhimu kukuwezesha wewe kufanya kazi vizuri, uongozi utanunua kwamba mnakosa hiki kiwepo ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku wale wanaokuja kwa bahati nzuri wao wanawaambia tu, aidha wanawapa taarifa kwamba tutakuja mwezi ujao au wiki ijayo. Wanakuja wanapita kila mahali na kuona, wanasema hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Sasa bahati mbaya hawa wawili hawa wa usafi na hawa wa kutupa hadhi ya nyota 5, hawa wanakuja mara nyingi ghafla, na wakija hawaondoki. Ni mara moja wanamaliza kazi yao wanaondoka baada ya kuikagua hospitali. Sehemu ambao pana mchakato ambao unawapa nafasi ya kurekebisha mambo ni huu wa ithibati kama ya maabara. Hii hapa mnaingia kwenye mchujo wa kwanza, ni kama mashindano kwamba tunaiona maabara yenu ilivyo leo. Tunawaelekeza kwamba hapa mlipo kwa kweli hamjakidhi viwango vya kutoa majibu bora ya kimaabara. Mna mapungufu 1, 2, 3, yarekebisheni. Ya kwanza hiyo. Wanaenda. Wanarudi tena kuwakagua, wanasema hiki bado, hiki sio standard, kibadilisheni. Nabadilisha. Wanaenda, baadaye wanakuja tena, wanakuja na wana checklist ya kwao ndefu kweli. Hiki bado, hiki bado. Ndio sababu huu mchakato mimi kwa kuona kuusimamia ni almost 2 years of being very busy. Kila mara father, kuna hiki, kuna hiki, fanyeni hiki, kuna kwenda sehemu fulani kuattend hiki ili mtaalamu aweze kupatikana, awe na vigezo vyote aende. Kwa hiyo huu kidogo hata katika kuupata mwisho wa siku unahitaji nguvu zaidi, kwa sababu unakaguliwa, kuna vitu huna, utanunua, utasafirisha watu waende mahali fulani kufanya semina, utasafirisha watu waende kufanya test ya vipimo, kukagua vimetoka hapa kwako viende maabara nyingine, hivyo. Kwa hiyo kweli ina kazi kidogo, na kazi kidogo. Na umeuliza pia kwamba sisi kwetu ni kama ina faida gani pia, si ndio? Faida yake ni hiyo. Kwanza, watu kuwa na imani na maabara yako kwamba kumbe nikienda St. Gaspar kupima typhoid, majibu ambayo nitapewa yana uhakika. Sitaambiwa kwamba una typhoid kumbe huna typhoid. Mtu akaanza kumeza dawa za typhoid kumbe hana nini? Hana typhoid. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi kwamba wanapitisha Vile vipimo vyenu kwenye testi, na mwisho wa siku wanawaambia kwa kweli hapa ya mnastahili. Kwa hiyo tumepata hiyo ithibati ni kwa kupitia hiyo. Lakini basi kwa uhakika matokeo yote haya mazuri kama nilivyosema ni mshikamano, ni kazi ya pamoja ya taasisi nzima. Kwamba watumishi, niliweke vizuri kabisa kwamba mtumishi analipwa mshahara ndio sababu afanye hii kazi kubwa ya kuleta haya matokeo mazuri, na ili alete matokeo mazuri akisema alinganishe mshahara na kazi ambayo iko mbele yake na kuisogeza taasisi mbele, hawezi kufanya. Kwa hiyo niseme siku zote mshahara hujai kutosha. Lakini jambo la msingi pia niseme kabisa, muda mwingi ni kutolea pia nini? Sadaka kidogo. Kwamba mshahara ukisema lazima utoshe, lazima kila siku uongeze, na hata ukiongeza kila siku hautakuja kutosha. Ila ni kwamba kile ulichonacho unaridhika, na mazingira ya kufanyia kazi pia yanaridhisha. Kwa hiyo nyenzo za kufanyia kazi zipo, basi unaweza ukaenda mbele. Unaweza ukaenda. Wagonjwa hawa wa kutoka mbali kuja kupata huduma ya afya hapa kwetu wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna wale wagonjwa wanaokuja ambao ni wa kipato cha kati tuseme, ambaye baada ya kufanya vipimo leo inawezekana vipimo vyake vinahitaji majibu yanachukua 24 hours au masaa 9. Sasa kama amekuja kwa kuchelewa, inaweza kuna wengine inaweza ikawabidi wapate majibu kesho yake. Lakini hapo tu niseme vizuri kwamba kwanza sisi huduma zetu hata za maabara ni 24 hours. Sisi huduma zetu zote 24 hours kwa sasa. Unaweza ukapata huduma yote maabara 24 hours. Kwa hiyo ikitokea kwamba anapaswa kulala kesho amkie tena hospitalini, kwa wale wa kipato hicho cha kati unakuta kwamba wana uwezo wa kujitafutia sehemu ya kwenda kupangisha hapo nje kwenye guest house. Lakini kuna hawa ambao sasa ni wa kipato cha chini. Hospitali yetu ilijenga sehemu moja iko hapo mbele hapo. Ukiingia tu getini kuna jengo refu inaitwa Makambini. Jengo lile lina vitanda, lina majiko. Sasa kwa ajili ya wale watu ambao tunasema ni wahitaji wenye kipato cha chini, amekuja na anahitaji kubaki hapa, aidha kusubiria majibu yake labda, au ana mgonjwa amelazwa na hawezi kurudi nyumbani. Hasa kuna wakina mama wanaletwa hapa muda usiku, saa 2 usiku, hawa wakina mama ambao basi wanategemea kujifungua. Sasa amekuja watu wawili, watu wamemsindikiza na uwezo wa kwenda kulala nje baada ya mgonjwa kupokelewa hapo, hawana uwezo wa kwenda lodge. Kwa wanachokifanya wanaingia kwenye makambi, ambapo kwenye makambi kuna sehemu ya kulala na kuna sehemu ya kupika, wanaweza wakajipikia. Na pale kitu ambacho wanalipia kulala pale na kupata mazingira ya kujipikia ni shilingi 2000 kwa sasa hivi. Lakini hapo nyuma no, ni shilingi 1000. Shilingi 1000. Shilingi 1000 kwa siku. Kwa hiyo ni kama ni bure. Hiyo hela shilingi 1000 ambayo inachukuliwa zaidi ni kwa ajili ya fumigation ile eneo basi. Kila mwezi lifanywe fumigation, liwe safi, pasije pakawa na wadudu pale ambao tena mwisho wa siku mtu anaondoka na hiyo shida. Kwa hiyo kwa namna ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanatoka mbali, hawa ambao hawana uwezo, ni kwa kweli hospitali imewajengea eneo ambao wanaweza wakakaa. Ni sawa na kule wodi ya watoto pia kuna kitu kama hicho hicho, kwa sababu wanakuja wazazi na watoto, na magonjwa ya watoto yanachukua muda mrefu kupona. Anakaa hapa mzazi mwezi mzima, akienda kula hotelini Au kulala nje, gharama itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tumewajengea jengo, wana jengo kubwa tu, ambao jengo hilo ndani lina sehemu ya kupumzika na ina sehemu ya kupikia. Na kwa sababu mtoto mdogo huyu, hawa ni watoto wadogo mara nyingi basi wanakuwa na mama zao, ni tumempa nafasi yule mama aweze kujipikia pale. Ajipikie pale akiwepo wodini, asiende kununua chakula. Ampikie mtoto wake chakula na yeye pia mwenyewe ajipikie chakula, na kwa sababu analala na mtoto wake kumpunguzia makali ya nini? Ya maisha. Hali ya kimiundombinu hasa nijikite hapo ulipoongea wewe upande wa umeme. Ndio, kwa sababu nadhani wewe mwenyewe ni Mtanzania unafahamu hali yetu ya umeme wa Tanzania, kwamba kwa kweli bado hatujafikia level ile ya kujitosheleza kiumeme Tanzania. Na kwa hospitalini hapa mimi naliona hilo mara kwa mara kwamba kila mara umeme unakatika. Lakini hospitali ina generator ambalo ni automatic. Mara nyingi umeme ukikatika tu linawaka, na umeme ukirudi litajizima lenyewe. Na imekuwa hivyo mpaka leo. Sasa kama juzi ilitokea pale, lakini ndio ilitokea, lakini within few seconds, ambazo ni zile seconds za lile generator kujiwasha. Kwa hiyo lakini bado pamoja na kuwa na majenereta hayo ambayo ni automatic yanaweza kufanya exchange between TANESCO na generator, bado kwetu pia ni changamoto kwa kweli. Kitaasisi kama hospitali, swala la umeme na matumizi ya generator yanakuja kuongeza ile running cost inakuwa kubwa, kwa sababu mara kwa mara kama umeme ukikatika lazima generator liwake, na kuna muda feni itatokea kweli umeme umekatika kwa masaa ya kutosha, tuna mgao na generator hili kama unavyoona taasisi miundombinu unavyozungumzia ni eneo kubwa. Takribani kwa saa moja generator letu linatumia lita za diesel 27. 27. Load ikiwa kubwa ina uwezo wa kwenda mpaka lita 30. Kwa hiyo ni kweli tunajitahidi na tunajibana kweli ili generator isikose mafuta muda wote, kutokana na unyeti wa taasisi kwamba muda wote kuna mambo muhimu yanaendelea. Kwa hiyo TANESCO muda wote ukikatika umeme ni lazima generator tu iwake, hakuna namna. Kwa hiyo basi naendelea kufanya utaratibu hata mwingine, kama ikiwezekana baadaye tuweze kuwa na uwezo wa kutumia sola baadhi ya yale maeneo ambayo ni muhimu zaidi. TANESCO umeme ukikatika tuweze kutumia sola na kuepuka kutumia diesel kila mara, ambayo kwa sasa hivi kwa Tanzania diesel ni bei kubwa sana. Sehemu uliouliza ni muhimu kweli. Muhimu kweli. Kwa sababu nimesema kwamba huu utambuzi wa kwamba sisi huduma yetu tunayoitoa ni ya hadhi ya nyota 5, maabara kupata ithibati na kujikuta kwamba sasa kitaifa tumekuwa watu wa sita kwa usafi. Umeniuliza kwamba mikakati ikoje ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki pale, si ndio? Ni wazi kwamba hapo kuna kazi ya kufanya. Na hata kwenye vile vyeti hiki cha hadhi ya nyota 5 kimeeleza wazi kabisa kwamba mnapewa hadhi ya nyota 5 katika ubora wa huduma mnazozitoa kwa kipindi cha miaka 2 labda. Sawa. Baada ya ule muda wa ile hadhi kufika kikomo kwenye kile cheti, wanakuja tena upya kuwakagua. Wakiwakagua, wakiona mmesheki, manake mtarudi nyuma. Kwa hiyo niseme wazi kwamba hapa ni changamoto kubwa. Ujue tungepata nyota 4 ni kwamba tunaendelea ku struggle kwenda nini?
kwenye 5, lakini pale tulipofikia sisi ni ile level ya juu. Kwa hiyo kinachoendelea pale ni either ku maintain au kushuka.